Kwanza tutafsiri neno mtume. Bwana Bato, ukisema mtume kilugha, yani kwa lugha Kiswahili tukisema mtume, sawa, tukisema mtume, kwa mfano ukienda kwenye simu yako ukaingia katika Facebook pale, unataka kuongea na mtu inbox, ule uwanja unaitwa messenger, kwa maana ujumbe au mtume, messenger.
Message.
Uwe ni utume wa kilugha, yani wa kimaongezi, sawa sawa na mimi kukutuma Bato na kutuma nenda sehemu fulani, tutakuita mtume kwa sababu umefanyaje? Umetumwa. Lakini utumwaji wako ni wa kilugha, ambayo mimi sasa ndio nimekutuma Bato. Tunaweza wewe tukakuta mtume huyo katumwa, lakini kuna utume unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao utume ule hapewi kila mtu, anapewa mtu special ambaye yeye ndo anayekuwa mtume. Na utume hasa ukisoma katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, umekuja katika kizazi cha Ibrahimu alayhi salam, ndipo ulipopatikana utume. Kizazi cha Ibrahimu alayhi salam, Mungu alikibariki akakifanya kutoka kwao watatoka mitume na manabii. Sasa ukichukua kizazi cha Ibrahimu unapata watoto wawili, unampata Ismaili, unampata Isihaka, wakinabii wale, achana na watoto wengine sita waliozaliwa na Ketura kwa Ibrahimu. Lakini Ishaka na Ismaili ndio kizazi ambacho kilichokuja kutoa manabii. Unapomsoma Isihaka alimzaa Yakobo, Yakobo akawazaa Bani Israeli, ambao asilimia kubwa pale ukianzia kwa Ibrahimu ndio waliopata nini? Unabii. Walipata sana unabii kutoka katika kizazi hiko. Kwa hiyo huu unabii umekuja kwa Waisraeli na unabii umekuja kwa Waarabu. Ukisoma Mathayo 21:43 Yesu anasema, tazama ufalme wa Mungu unaondolewa kwenu, nao watapewa taifa jengine ambalo ndio Waarabu. Kwa hiyo unabii na utume kwa sasa umekuja kwa Waarabu na wana wa Israeli. Ili mtu awe mtume sharti atueleze kati ya Mwarabu na mwana Israeli, yeye ni nani katika fungu hilo?
Kwa hiyo kwa upande huo.
Kwa yuko upande upi sasa? Sasa sitokee mdengereko kashiba dengu huko anakuja anatangaza na mimi naye mtume, labda atuambie utume wake ni ule utume wa kutumwa na mtu, sio utume wa kutumwa na Mwenyezi Mungu wa kisheria.
Na anakwambia akaoteshwa, lakini akajua ametumwa na Mwenyezi Mungu, akapewa huu utume yule mama.
Kuoteshwa. Sasa Mungu hatoi kwa staili hiyo ya kusema yeye kwamba yeye kaoteshwa. Siku zote manabii wa Mungu 6:45 Yohana ukisoma watakuwa wamefundishwa na Mungu. Yaani manabii siku zote hawafundishwi na mwanadamu, watakuwa wamefundishwa na Mungu. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani hata Mtume Muhammad, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad asemi kwa matamanio yake mwenyewe, Mungu ndiyo anayemsemesha. Allamahu shadidul quwa, amefundishwa na malaika ambaye aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utume mtu sio kwa sababu ya kuota ndoto. Utume sharti uwepo dalili za kuwa mtume, Mungu mwenyewe ndo anazozileta. Lakini chengine sasa, yeye anaposema kaota ndoto, kila mtu anaota ndoto, hakuna mtu asiyeota ndoto. Shetani huwa anakuingiza katika ndoto na kukutangaza wewe ni mtu aina fulani na anakupambania. Kwa nini? Lengo lake shetani akikupata wewe kuwa mtume, alafu kwa sababu jamii inakubali mitume kama jamii yetu nyingine ya Kikristo, ili mtu apate wafuasi aseme mimi mtume, na ndio maana tunakuta tuna mitume mingi katika Ukristo. Lengo nini sasa? Lengo kwamba ukishatangaza wewe mtume, na jamii ya sasa ilivyo isivyotaka kutambua maandiko yalivyo na kusoma, wakishaona mtume kafanya ishara na maajabu, akili zinawaambia kwamba yule ndio nani? Mtume. Wakati Yesu hizo ishara na maajabu Yesu alishasema katika Mathayo 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu. Kwa hiyo neno maajabu na ishara lisikupe shida.
Ishara kubwa.
Na maajabu yamkini wapate kuwapoteza hata walio wateule. Kwa nini? Kuna watu wao wanapenda. Kwa hiyo shetani huwa anatumia kwa hawa watu, sio huyo tu Salama. Kuna mtu alitokea anaitwa Abdalla Mkulanga, alijitangaza kuwa mtume. Kuna mtu akatokea anaitwa Imamu Hamza akasema ndio Nabii Elia, akajitangaza kuwa mtume. Lakini ukiwatazama Unaona wamesibiwa na mashetani, ndio wanakwenda mashetani kuwapoteza wanadamu. Sasa ukimwangalia Salama, mimi sio mgeni kwangu Salama ambaye anajiita Mtume Salama sio mgeni kwangu. Kwa nini? Alishawahi kufika hapa nyumbani kwangu. Salama alishakuja kwangu hapa nyumbani, mpaka watoto sio walikaa pale, watoto wakawa wanamwangalia alipokuwa anatoa historia yake, anasema yeye ni mtume.
Sio kufika. Kwa
Historia yake anasema kwamba alipandishwa juu mbinguni, sijui akaonana na nani.
na yule ni Muislamu kabisa.
Ni Muislamu, ana jina la Kiislamu, kwa maana kwa vile jina lake lilivyo tunachukulia naye ni Muislamu.
Na anasali msikitini.
Sijajua hiyo habari ya kusali.
Lakini Qur'ani kahifadhi vizuri inshallah.
Hajasoma, hajui Qur'ani yule.
Hajui.
Anajua yale kuungua kwa Kiswahili tu kile, lakini kusoma Qur'ani hivi hawezi.
Ni Mzanzibari yule.
Yule sio Mzanzibari, yule ni Mzalamo nadhani. Yule nadhani Mzalamo, alikuja mpaka hapa. Akawa ananishi Zanzibar, anakwenda sehemu ya kufikishia utume wake.
Sasa Zanzibari kaenda kufuata nini?
Siku kuna Waislamu wengi.
Sasa anaenda kueleza dini gani?
Anaenda hasa pale aliulizwa kwamba dini gani au kitabu gani, akasema kitabu kitakuja baadaye, lakini kwanza mimi ni mtume. Kwa hiyo ukimtazama anajua kabisa huyu anasumbuliwa na mashetani.
Kwenye historia kuna mtume mwanamke ambaye kutokea nabii.
Inshallah Mungu analikataa hilo katika 21:105 Qur'ani. Mungu anapinga kabisa, anasema tumeleta mitume yote kabla yako ilikuwa ni wanaume, hakuna mtume mwanamke katika maisha. Hakuna kabisa mtume mwanamke. Na sisi kwenye Uislamu ukija wewe ukidai mtume, si Mungu kashatuambia katika Qur'ani 33:40, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Muhammad ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine. Kwa hiyo utume labda ukadai katika dini nyingine, sio kwenye Uislamu, kwa sababu si Qur'ani yetu ilishamaliza kwamba Muhammad ndio mtume wa mwisho. Hizi ni dalili za kiyama, shehe. Hizi ni dalili za kiyama, kwa sababu mtume anasema inna min ashrati saa, hakika katika dalili za kiyama, an yurfaa alilmu, ilmu kwanza itaondolewa, lakini wa an yadhhara aljahalu, ujinga utakuwa mwingi. Ndio leo mtu anajitangaza yeye mtume na watu wanamfuata. Achana na huyo, kuna kisa fulani hivi, kuna jamaa yeye alijitangaza Mungu kabisa. Huyu si mtume. Kuna nchi fulani alijitangaza ni Mungu bwana, ni Mungu kabisa. Zamaradi kashawahi kujitangaza yeye Mungu, kama unakumbuka.
Zamaradi.
Yule nani Zumaridi sijui, kajitangaza Mungu.
Zumaridi kabisa.
Kenya kule kuna mtu kajitangaza yeye ndo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo dunia imefika mwisho hii.
Hivi inakuwa mtu anawaza nini?
Mashetani.
Mashetani. Inakuwa sio akili yake ya kawaida
Mashetani inawaingia, lakini kama Zumaridi ni sometimes kujitoa ufahamu ili kupata pesa. Sasa wewe mtu anajitangaza yeye Mungu, wewe unakubali, uone kwamba ndio dalili ambayo mtume kasema dalili ya kiyama, wakati hiyo Biblia inasema hakuna mtu yote anaweza kumuona Mungu.
kabisa.
Sasa watu wa Biblia mnashindwa kujua kwamba Mungu kashasema aonekane. Vipi huyu anasema Mungu na wafuasi anapata na wanapiga debe, wanafanyaje, kila kitu, maisha yanaenda. Basi yule bwana akajitangaza mimi Mungu, wakamwambia wewe mwenzio juzi hapa akajitangaza mtume, tumemuua, wewe leo unasema Mungu? Akasema sawa sawa, mjakosea, kwa sababu mimi Mungu sijamtuma mtume kama huyo. Anasema yeye Mungu hajamtuma mtume kama huyo, kwa hiyo hamjakosea. Kwa hiyo bwana Salama mimi alikuja hapa akataka na mimi niwe ni mfuasi wake, yani niwe swahaba wake, yeye awe mtume, mimi niwe swahaba. Tukapanga hapa, bwana, mimi naomba tuzungumze mimi na wewe, lakini sijamuona tena kurudi, kwa sababu alipanga kabisa kwamba atakuja kuzungumza na mimi, lakini hakurudi tena. Kwa nini?
Mzunguke wote.
Mimi nilikuwa nataka nimsomee dua rukia, yule na mashetani tu. Ukimsomea atapandisha tu mashetani. Akipandisha mtazungumza na yule, anaelekezwa na mashetani wafanye vile, kwa sababu ni mtu ambaye asiyekuwa na elimu, maskini ya Mungu, hajui hata analolitenda, ila mashetani ndo wanampeleka peleka.
Watu wanakuambia kaenda kuitangaza utume wake sehemu mbaya, sehemu iliyoshiba dini.
Yule ndo kwanza wamemuona sasa hivi, lakini yule ana miaka 15 anatangaza utume. Miaka 15 anatangaza utume. Na mwaka 15 anatangaza utume. Lakini kiukweli yule ni mgonjwa na anatakiwa afanyiwe dua sasa ili tumrudishe katika njia iliyo salama salmin. Ni mgonjwa kabisa.
Ni mgonjwa arudishwe katika njia ambayo iko salama salmini. Tume ziara yenu ya mwezi mzima huko mikoani imezaa matunda gani?
Mambo mazuri, watu wanaelewa wanachotakiwa kufanya, kumwabudu Mola wao, kwa sababu cha msingi duniani tumeumbiwa iko, mengine yote yanafuata tu haya. Sijui maisha mazuri, kula vizuri, kulala vizuri ni maisha ambayo yanafuata. Lakini cha msingi tulichoumbiwa hasa, lengo kabisa ni kuja kufanya ibada ya kumrejea Mola wetu ili tukaishi vizuri tunapokwenda. Na ukitaka kulijua hilo, ndio maana sasa kuna muda maalum wa kuishi katika dunia.
Yani kama tungekuwa tumewekwa duniani kwa ajili ya kustarehe tu, kulikuwa hakuna haja tena ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Yani tungekuwa tunastarehe tena mpaka maisha yetu yote. Lakini ndio maana unafika mahala, kuna mahala tunakufa. Tunakufa kwa sababu gani? Yani tayari ni kile ni kipimo, ni kiwango ambacho umeshakaa muda wako wa kufanya ibada umemalizika. Kwa hiyo unatakiwa ukarejeshe kwa Mwenyezi Mungu kile ambacho ulichotumwa kukifanya. Kama vile mtu katumwa dukani, anatakiwa arejeshe majibu kwamba kapata au kakosa.
Kabisa.
Kwa hiyo na sisi Mungu alipotuleta duniani, alituleta kwa lengo la kufanya ibada. Kwa hiyo hapa napo kuna miaka maalumu ya kukaa. 60, 70 utakuwa umemaliza. Ukizidishiwa 80, 90 itakuwa ni zawadi. Lakini zawadi yake ya Mungu inakuwa na masharti makubwa sana. Bato huwezi kwenda miaka 80 ukabaki katika ujana ule ule au ukabaki katika utoto ule ule. Kwa hiyo unapofika miaka 80, 90 kwenda mbele, Mungu anakuvunja viungo. Kukuvunja viungo manake mwili wako unarudi katika udhalili. Kwa mtu akiwa na miaka 90, 100, 85 hata kutembea kwake kunakuwa sasa ni shida. Kwa hiyo ni ziada, lakini ziada iliyopewa ina masharti. Masharti yake ni Mungu kule kukuvunja viungo. Kwa hiyo unarudi katika udhalili, lakini mwisho 60, 70 unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu kama ana 59 anajua anacheza na mmoja, kama ana 60 iko kwenye danger zone. Saa yoyote atarejea kwa nani? Kwa Mola. Kwa hiyo nini sasa umebeba cha kwenda nacho kwa Mungu? Hiki ndio kitu muhimu sana cha kuzingatia, kwa sababu huendi kule ukiwa na magari, hauendi kule ukiwa na makampuni, hauendi kule ukiwa na pesa, hauendi kule ukiwa na biashara zozote. Utakwenda kule na kile ambacho ulichokifanya katika moyo wako, yani ulichofanya matendo yako. Lau kama kwamba pesa zilikuwa zinamfanya mtu aishi, basi kuna watu matajiri wao wangeishi zaidi kuliko sisi. Lakini uwe na pesa usiwe na pesa, uwe mzima usiwe mzima, ikifika mahala Bwana Bato, umri umemalizika wa kufanya ibada, sio wa kuishi maisha bora. Watu waelewe, wa kufanya ibada, sio wa kutengeneza magari wala biashara, wa kufanya ibada. Ukimalizika utarejea kwa Mola wako. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwaambia watu, ndio maana tunapita mikoani tunasema jamani, tumrudie Mungu wetu. Kwanza dalili za kiyama zimekaribia, lakini umri unaenda, tutakwenda kaburini, hatujui siku hiyo gani tunaondoka kwa Mungu. Tumebeba nini cha kwenda nacho kaburini? Ndio unapata ule usemi, umetoka katika tumbo la mama yako huna kitu, lakini duniani bado ukatafuta vitu. Siku ya kufa utakufa, huondoke na kitu, utaviacha hapa duniani. Lakini siku ya kiyama Mungu atakuuliza kuhusiana na vitu. Bato, kama una gari, Mungu atakuuliza ulifanyia nini gari yako? Ulitongozea wanawake kwa pesa zako? Ulizini watoto watu kwa pesa zako? Ulijifanya jeuri au kitu gani? Kama una pesa, Mungu atakuuliza pesa zako zilifanya nini? Uliwasaidia maskini? Uliwasaidia mayatima? Uliwasaidia wasiojiweza? Ulitengeneza misingi mizuri? Na wewe kama kiongozi, iwe wa nchi, iwe kiongozi wa dini, iwe kiongozi wa nyumba, uwe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sharti Mungu naye atakusimamisha katika uwanja siku ya Kiyama.